Kuna wazo nilikuwa nalo kichwani, naona leo ni siku maalum kukwambia. Waifu, inabidi nikufungulie biashara. Yes. Upate biashara, uache kukaa nyumbani. Si umeona mambo kukaa kaa nyumbani, mwisho wa siku hisia zinapotea.
Mungu uko serious.
Yeah, niko serious.
Mungu, cha kwanza nashukuru. Mungu, mimi kwenye biashara sio mzoefu mzuri sana. Labda dada yangu tushirikiane, tufanye biashara wote kwa sababu yeye ni mzoefu sana.
Okay, ni wazo zuri kwa sababu mnapendana sana na dada yako. Sidhani kama mtagombana kuhusu pesa.
Hatuwezi gombana.
Okay. Basi mimi silembi, kesho nitamuita niongee naye.
Asante Mungu. Asante kwa kunijali mimi pamoja na familia yangu. Ni mwanaume wa pekee sana.
Usijali, nipo kwa ajili yako.
Kweli. Wow. Nafurahi kusikia hivyo.
Sawa sawa.
Mume wangu, nilikuwa nataka nikuombe kitu.
Kitu gani?
Kesho kutwa nilikuwa nahitaji nitoke.
Aha. Uende wapi tena?
Nataka niende zangu mjini nikanunue tangu nguo na vitu vingine baadhi vya ndani.
Sawa, hamna shida.
Sawa. Nashukuru kwa kuniruhusu.
Haya, poa, ngoja basi nikaoge. Ni gain energy, tunaweza tukaendelea tu leo, maana leo shosho.
Halo. Umefika wapi? Ah, umefika hapo juu. Mpe bodaboda. Ah, sawa, mtaa hapa nyuma hapo. Nyumba ya kwanza pili. Ah, sawa. Ah. Asante, tumeshamalizana. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Sogea kupita. Vipi, mbona uko hivyo?
Niko poa tu.
Uko poa?
No. Mbona una haraka?
Ah, baby. Si unajua nimekumisi.
Hebu subiri kwanza nikaoge. Mbona kuna haraka utafikiri mimi nakimbia? Si nipo?
Basi sawa. Umechoka sana kwani?
Kawaida tu.
Nenda kajiandae, mimi nakusubiria hapa.
Okay, poa.
Naona umeshakuwa poa sasa. Bado una hisia wakati upo kwenye ndoa. Vipi?
Kiukweli huwa simpi mume wangu tendo la ndoa kwa sababu sina hisia naye. Si enjoy kuwa na yeye. Kwa muda mrefu sana.
Ah, hamna shida. Sasa mbona kipindi chote hicho ulikuwa uniambii? Nilikuwa nikikwambia unanipinga pinga. Nashangaa ulikuwa unanilingia lingia wakati mimi nipo. Eh? Wakati unajiumiza mwenyewe. Sasa uone leo umepata raha.
Yeah, nimeenjoy kweli. Mama, hivi unanipenda kweli?
Kwa nini umeniuliza swali kama hilo?
Kwa sababu una mpango wa kuomba talaka kwa mume wangu.
Mimi mbona nakupenda Mage? Tena nakupenda sana zaidi ya sana.
Okay. Nahitaji kuachana na mume wangu. Nije kwako. Tuishi maisha ambayo yenye furaha kwa sababu najua mimi na wewe tunapendana. Tuje kuzaa watoto wetu. Tuwalee kwa upendo. Si ndio kitu ambacho ulikuwa unakihitaji sana?
Ah, kabisa. Unajua hicho kitu ndio nilikuwa nakifikiria. Na ndio maana hata mimi nilikuwa siishiwi kuja kusumbua kwako pale.
Okay. Ila Mau, sitaki tena yale mambo ya nyuma yajirudie. Sitaki. Usije ukaniahidi hapa, halafu nikaomba talaka kwa mume wangu, akanipa, nikaja kwako, ukarudisha tena yale mambo yako ya nyuma ya kunitesa, kunidharau. Mimi sihitaji.
Ah, yale mambo hayawezi kujirudia kabisa Mage, niamini.
Unaniahidi?
Kabisa.
Okay. Haina shida. Nafurahi kusikia hivyo. Basi wacha mimi nijiandae ili niondoke.
Ah, vipi itakuwa amesharudi ni jamaa?
Ndio mida yake.
Sawa. Basi acha nani. Nataka jiandae basi wae.
Okay.
Wenzetu vipi?
Vipi vipi?
Mbona na mabegi?
Ndio nimeamua kuondoka sasa. Kwa sababu kila siku wewe ni kelele tu. Na sijaweza kuvumilia tabia yako. Mwanamke wewe na vigodoro, vigodoro na wewe. Kwa hiyo mwanabwana nikuachie tu mjengo, mimi naondoke zangu. Nikangae tu harakati zingine.
Kwanza nchieke maana umenichacha siku ya leo. Kwa hiyo unanitisha.
Ah, mimi sikutishi. Ila bali mimi ni mwanaume. Kwa kuna vitu vingine vya kuvumilia, lakini kama vivumiliki, ni bora tujikatae mapema tusije tukafa na mawazo. Kwa hiyo acha tu nikangae ustaarabu mwingine hapo mbele.
Ah, kwa hiyo umenjia na kali. Unapakwenda wewe? Unapakwenda wewe? Au ndo unajitia uashuo tu kwamba unataka tena kuondoka? Kwanza una uwezo wa kuondoka. Uwezo wa kuondoka pale wewe una.
Wewe uwezo kuondoka pale una. Alafu sikia nikwambie usinitishe. Alafu yani wewe usitake kunipaisha mashetani ambayo mimi yameshashuka muda sana. Umenielewa eh? Nimetoka huko, nimeacha shughuli imepamba moto. Nimesahau sana tumeshana na mama shughuli nikamtuze kule. Wewe ndiye habari zako hapa. Wewe. Ehe. Kwanza nimeachika, yani nimeachika mpaka mwenyewe mpaka vyeti vyenyewe vinanijua, yani mpaka vinanijua. Mataifa habari zote vinanijua kama mimi mzee wa kuachika. Kwa hiyo baba usinitishe. Shughuli nini inahusu? Wewe vipi wewe?
Ah, basi sawa, kama unavyojua kwamba eti sina pa kwenda, basi hapo ndio uliposahau kwamba kila binadamu amezaliwa kuja kujipambania baadaye. Kwa hiyo mimi nitaenda kupata upenyo mbele ya safari. Basi.
Nini wewe kwenda mwana kwenda wewe? We Jadu. Jadu, njoo hapa. Wewe sina kuita wewe Jadu wewe.
Kipi umesahau kwani?
Mashangaza. Kwani unataka kuondoka kweli au?
Kwani wewe unajua mimi naigiza hapa, si ndio? Kila feti. Mimi naondoka kweli. Na ndio maana nimebeba nguo zangu zote. Pale nimeacha tu nyumba yako na kufuli tu. Funguo pale pale inapokaga ndo nimeiacha. Kwa hiyo mimi naomba tu niondoke zangu. Kwa sababu mimi naona kuendelea kukaa na wewe hapa tutakuja kuumizana. Alafu majirani pale nichukule mimi sio raia bora au sio raia ambaye mwenye kujali utu katika mwanamke. Kwa hiyo ni bora nikaangalia changamoto zingine. Najua sina pa kwenda, najua sina pa kukaa, lakini mimi ni mtoto wa kiume. Naweza nikapambana nikapata popote pale nitaishi. Kwa hiyo naomba mimi niache tu na maisha yangu.
Sikia nikwambie. Yaani wewe kuna muda usiniletee utani maana unajua kabisa, unajua ngumi jiwe. Unajua nitakupea manta hapa wewe. Nitakupea manta hapa muda usaa wewe. Arudi kule.
Wapi?
Rudi nyumbani kabla sijakasirika. Yaani rudi nyumbani. Maana hapa nimetoka huko, nimeacha shughuli huko. Natakiwa nikachukue nini, nimesahau nini sare yangu kule ya kwenda kutunza kule tulioshona wote na mama shughuli.
Si ndio hayo mimi niko naye kataa. Shughuli, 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 shughuli. Yaani hujui mwanaume ni nani au mwanaume anatakiwa afanye kitu gani. Afu wewe ni shughuli na shughuli na wewe. Oh, wanachelewesha muda wangu.
Wewe gurudumu wewe. We Jadu, Jadu. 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 Jadu, unaenda wapi mume wangu?
Sasa unaniuliza mimi naenda wapi, naenda wapi ndio nini? Mimi nishakwambia kabisa hii ni safari kabisa naondoka. Mimi naondoka zangu, nimeshindwa kukaa na wewe.
Jadu, naomba usiondoke. Kwani nimekukosea nini?
Hujanikosea, lakini sema mimi nataka ustaarabu mwingine. Kwa sababu mwanamke wewe nimekuvumilia nimeshindwa. Yaani ningekwambia masuala ya vigodoro, wewe ni vigodoro na wewe, wewe na wewe tu. Sasa mimi mambo yao nimeshindwa, umeona? Alafu mimi nikikuelekeza vitu vyangu kwamba uifuatishe, unakuwa mkali. Ngumi umo umo, mateke. Kwa siwezi. Acha kuniondoka. Kwa sababu mimi muda mrefu sana nimelia na wewe. Muda mrefu mimi nilitaka nikurekebishe. Lakini ukashindwa kunielewa, ukaona bora ulete utemi wako. Yaani ndani ya nyumba wewe ndo mwanaume tena.
Nimekuzoea sana Jadu. Mimi nitaishije peke yangu pale? Eh? Mbona kama unanipa mtihani mzito leo mimi? Basi kila kitu mimi nitaacha. Naomba tu urudi nyumbani. Nitatulia, nitakuwa mke bora. Wala si tena kwenye vigodoro, si tena sehemu yote. Naomba tu urudi nyumbani mume wangu. Nakuomba Jadu twende nyumbani baba yangu. Please jamani, kipenzi changu.
Kwa hiyo unaniahidi?
Nakuahidi ndio. Nitakuwa mke bora, nitakuwa nakupikia kwa wakati, kila kitu kwa wakati.
Ah, sawa kama unaniahidi kama utabadilika. Lakini mimi usipobadilika, sasa hivi sitakuaga. Nitaamua tuondoke mwenyewe hata kama ni usiku. Ah, naomba tuondoke.
Basi naomba nikubebee hilo begi tu.
Ah, sawa.
Ah, twende.
Shemu wangu bwana, mimi nakushukuru sana kiukweli. Nakushukuru sana kwa sababu moja ya sifa yako shemeji, uko active mno.
Niambie shemu wangu.
Ah, asante shemu. Mimi nilikuwa na jambo nikasema ngoja nikuite tuongee. Shemu wangu, wanasema maisha ni safari. Ya, kwa hiyo sisi ni wasafiri. Na kama unajua hakuna chombo cha usafiri chenye mguu mmoja. Baskeli, sijui pikipiki miguu miwili, bajaji mitatu, gari minne. Treni ndio usiseme miguu kibao. Ndege nayo sijui na matairi matatu yale, si ndio? Na maana gani kuongea hivyo? Maana yangu ni kwamba nimeona sasa ni muda mwafaka na mke wangu naye asimame afanye hata vibiashara. Lakini kama ninavyokuambiaga, nimewaza shemeji yangu, nimeona wewe na yeye mpo hivi.
Sawa, na wewe tayari ni mkubwa, mnaweza kwa namna moja ama nyingine mkasaidiana. Mimi nimenoti nyie mnapendana sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo nataka nifungue biashara si ya mke wangu peke yangu. Sawa, eh? Nilikuwa nataka na wewe uwepo pale. Najua shemu wangu itakusaidia nawe kupata 100, 200.
Yaani naishiwa maneno ya kuongea kiukweli. Yaani naishiwa maneno, nachoka kabisa. Na asante sana. Asante sana. Yaani nimefurahi. Yaani shemeji yangu. Yaani nakosa la kuongea. Unajua nakosa la kuongea. Yaani nakosa yani la kuongea. Mungu akubariki.
Amen. Tubarikiwe sote.
Ulipotoa Mungu akuzidishie mara mia.
Amen.
Nashukuru sana, umefanya jambo kubwa, kubwa sana.
Kwa hiyo kuwa na amani. Kwa hiyo mtanipa kamda kadogo hapa nifanye mambo sawa, halafu niwafanyie hiyo issue ya biashara.
Na asante sana shemeji yangu, yaani hata siamini. Yaani unajua siamini tunachokiongea.
Usijali, vitu vya kawaida.
Nashukuru sana shemeji jamani. Nashukuru. Mungu akubariki.
Ah, sawa. Amen, amen.
Mungu akuzidishie.
Tubarikiwe sote.
Yaani kila unalolifanya Mungu akuongeze mara mia.
Usijali shemeji, tubarikiwe sote, tuongezwe sote.
Halo Mage.
Alo, mambo?
Poa, mzima wewe?
Ni mzima, sijui wewe.
Niko poa kabisa, off kwako tu.
Niko poa.
Nimekumisi.
Unifikie mimi, nimekumisi sana.
Oh, vizuri. Ah, Mage, kuna kitu nimekutumia hapo kwenye WhatsApp yako. Hebu kata simu mara moja na uangalie afu utanicheki.
Okay, kabla sijaangalia hiyo ambayo umenitumia. Tunakutana lini tena? Maana nimekumisi. Yaani kwa mume wangu hata siriziki. Kwanza namchukia. Napenda tuonane hata kesho.
Basi sawa, wewe angalia kwanza.
Okay. Natumai kitakuwa kitu kizuri sana.
Sawa.
No, Mau. Ala,
Hello.
Mau,
Umekiona eh?
umenitumia nini?
Kama ulivyoona
Kwa nimekuja kwako, umeniita, kumbe ulikuwa unanirekodi Mau.
ni vitu vya kawaida tu. Kwani kuna cha ajabu hapo Mage?
Wewe ni cha ajabu, wewe ni cha ajabu Mau. Kwa mimi nimekuja kwako, nimelala na wewe, wewe unarekodi kila kitu. Yaani Mau unarekodi kila kitu, umerekodi kila kitu Mau. Unaniagani na mimi? Unataka mume wangu aniue?
Basi sawa, sikia Mage. Ulisema umenimisi, si ndio? Na unahitaji tu kuonana mimi na wewe. Basi naomba tuonane na uje na 500,000 ili nisiposti hizo video.
Eh? Mau, 500,000? Hiyo 500,000 mimi Mau naipatia wapi? Naipatia wapi? Nafanya kazi gani Mau mimi mpaka niipatie hiyo 500,000? Mbona una huruma na mimi? Wapi Mau hiyo 500,000 mimi siwezi kukupa wewe? Napata wapi Mau? Nionee huruma. Mau nionee huruma kwa unifanyia hivi lakini.
Kama hutaweza kufanya hivyo basi nitavujisha.
Usifanye hivyo Mau, nitakuja. Usifanye hivyo, usifanye hivyo, nakuomba usije ukavujisha hizo video. Mume wangu akiziona ataniua mimi, ataniua. Nakuomba usije ukavujisha, mimi hela nakuletea na nakuja. Umesikia?
Sawa, jitahidi. Mage, ulikuwa unarukaruka, unalingalinga, sasa umenasa mwenyewe. Na kwa hili nilolifanya, yani hizi video nilizokurekodi hizi hauwezi kuruka. Yani nitakuwa nakupelekesha kwa hizi video. Yani kama mume wako akiziona au ndugu zako wote wakiziona, utapata shida sana. Kwa video hizi ndio nitakuwa fimbo ya kukupigia mimi. Hela nitakayoitaka lazima nitaipata. Mage, umekwisha. Kwisha habari yako.